Swahili.
Asalamu alaykum bwana. Heri shikamoo. Mzee nani anaitwa? Mzee Masudi.
Masumu.
Masumu. Bwana Arsenali, naomba nikae na mzee Masumu hapa. Kwa sijali. Mzee Masumu, shikamoo.
Marhaba.
Na heshima ya kwetu ukiongea na wazee kidogo kofia unavua. Mzee Masumu ni mwenyeji wa eneo hili la Jang'ombe?
Kiasi tu.
Kwa nini kiasi?
Labda kuna wenyeji zaidi niliowakuta
Wewe umekuja mwaka gani eneo?
hapa. Nimekuja 90 74
74. Ukiwa unatokea eneo gani?
Pemba.
Pemba. Kwa hiyo wewe asili yako ni Pemba. Jang'ombe ya 71 wakati unaingia hapo ukitokea Pemba na ya sasa 74 na ya sasa ina tofauti gani?
Utofauti mkubwa.
Kama
Ukiangalia kimazingira tu tofauti. Kwa sababu mimi nimeingia hapa 1974, hapa hasa ni pori.
Tafadhali.
Ndio maana yake.
Poli kabisa.
Kwa sababu mimi nimejenga banda langu hapa. Choo changu ilikuwa hiyo nyumba ya pili, baada ya nyumba hii ya pili yake. Hapo ndo nilikuwa nakoga, nafanya haja zangu pembeni. Sasa pori hilo.
Watu wangapi katika eneo hili wamekukuta?
Hai. Hey. Karibu nikizunguka kuanzia hivi mpaka hivi mpaka chogoni kwangu hakuna mtu ambaye hajanikuta hapa mimi.
Tafadhali.
Nakwambia, na ase amejatoa historia yake akasema kwamba mimi umenikuta. Kwanza watu ndio wakuta hapa wote washakufa.
Hamna hata mmoja.
Aliokuwa yuko hai hamna.
Nani alikuwa anawauzia watu wa eneo hili?
Kufanya nini?
Kuwauzia, na wewe ndio ulikuwa umetangulia.
Hapa sisi duka hapa ilikuwa barabarani. Ndio duka. Duka hapa duka sisi wa duka nimeanzisha mie.
Kuna duka hapa. Sasa kuwauzia viwanja hapa nani alikuwa anauza miaka hiyo?
Hapa mimi mwenyewe sikununua kiwanja hapa. Nimekwenda tu kwa balozi. Mimi nataka kujenga, wakati mimi nimefikia nyumba hii hapa. Ilikuwa banda la miti hapa. La udongo. Nikakaa hapo kwa brother wangu, nikakaa basi nikaja hapa kahangaika kupata kibarua, nikapata kibarua cha kazi, nikawa nafanya kazi Wizara ya Maji. Kwa hivyo sasa nikapata rafiki yangu mmoja hapo Kilimani, nikawa ndio ninakula kwake. Ndio akanambia, mwana wewe usikae ukazubaa, wewe kila siku zikienda utakuwa mkubwa, utatafuta maisha yako. Tafuta sehemu ujenge. Ndio nikaanzisha maisha yangu. Nikanyenyekea kwa balozi, kuna bibi moja hapo balozi hapo. Bi balozi. Hapa mtaa mzima alikuwa balozi ndio peke yake anayetambulika kama balozi. Ndio nikaenda mimi, nikamwambia nataka nikajenga. Nikamwambia nakatizame pale maeneo pale. Nikapima mwenyewe kiwanja hichi, kiwanja hicho, yote ilikuwa ni vya kwangu mimi mwenyewe. Kule ni pori, hata sina haja nalo. Sijui umenifahamu?
Kwa hiyo hapa umemuuzia mtu
Hapo nikafyeka hapa, nikapima mwenyewe, nikaanza kujenga, na hapo nikaanzisha kuanzisha kujenga. Sasa yeye ana mjukuu wake kamuozesha mume wake. Sasa akaja, alikuwa mwanajeshi, akamwambia basi kile kiwanja kimoja niachie mimi. Sijanifahamu, ambao ni kiwanja hicho hapo. Mimi nikamwachia.
bure kabisa.
Mimi balozi kanipa bure, nipime ninavyotaka. Sasa yeye simwachie kwani. Tena baada ya hapo
Kwa hiyo na wengine tena wamejipimia tu.
baadaye tena wakazuka watu kama wenye mashamba mashamba, kwa wanapimiana pimiana kiujanja ujanja mpaka pakaenea mpaka pakawa mji. Sijui umenifahamu? Hivyo ndio historia
Lakini wewe ndio muasisi.
kwa hapa. Na ingekuwa si mambo ya kisiasa, mimi sheha napata hapa.
Tafadhali bwana.
Ndio maana yake mimi nasema ukweli ati. Kama si mambo ya kisiasa, mimi sheha hapa. Aje mtu aje ajitokeze aseme mimi wewe umenikuta. Hakuna. Nawaambia wote.
Wewe ndio yaani kama isingekuwa masuala ya kisiasa, wewe ndio sheha wa eneo.
Maana ndio mtu wa kwanza muasisi. Huku kote ni pori huku. Unanielewa?
Kuna baadhi ya maeneo ambayo wataangalia hichi kipindi na akikusikiliza mzee wangu, wanaweza asielewe sheha ni nani kwa hapa Zanzibar.
Sheha ni kiongozi wa sijui wanaita kata sijui ndo nini.
Yaani kama vile diwani wa kule bara.
Sheia.
Yeye ndio kiongozi wa eneo. Sasa mimi nataka kuuliza, basi inaweza ikawa ilikuwa uvivu, Unaweza ukawa unajutia, inaweza ikawa uzembe. Kwa nini ukupima viwanja vingi eneo hili ama kufyeka viwanja vingi, wewe ukawa mmiliki, hao wengine wote wakaja hapa ukawa unawauzia? Hujawahi kujutia hiyo?
Haukuwa mwamko. Sijui unaelewa? Haukuwa mwamko. Mwamko, unajua kitu chochote kile, mtu anaweza akaja ghafla hivi akakuuliza swala. Ukaja ukakumbuka, swala lile ningelijibu wakati ule, ningelijibu hivi ati. Lakini wapi? Ndio ishapitia hiyo.
Kwa hiyo hata wewe kuna wakati kidogo kama unasononeka, ningepafyeka kote hapa.
Nilikuwa na nafasi ya kutosha kwa sababu hata hiki kiwanja changu mie nilipojenga, hata kile nilikuwa sina haja nacho kwa sababu sina, naangalia uwezo. Kwa hiyo utakuwa unafyeka maardhi tu kwa sababu utafyeka, sawa. Sio nataka uweke angalau alama au angalau uweke matofali mawili matatu, lakini changu mie sijafika pahala. Kweli nitachukua maeneo mengine nianze kuzuia, na nianze kuzuia, nianze kuzuia. Haiji.
Makuzi ya kitabia kwa vijana wa maeneo haya ya Jang'ombe unayozungumziaje kwa miaka hii tofauti na miaka yenu?
Tofauti ipo.
Nini hasa?
Mimi nilipofikia hapa kulikuwa hakuna makuzi ya vijana. Kulikuwa hapa mambo yake ya starehe starehe ni watu wakubwa. Na ni mambo yalikuwa ni mambo ya pombe pombe, ni mambo ya asili hapa. Wewe unataka nini? Halo, nafasi mbili mbili.
Tukafanya biashara. Tukafanya biashara. Tukafanya biashara. Tomato. Hili ndio duka la mzee wetu. Na tumekuja kidogo kufanya biashara. Kwa hiyo tunachukua biashara hapa. Salamu alaikum. Tunachukua biashara hapa, mtoto huyu ametumwa tomato. Na mshehe kakaa hapa nje anakula upepo huku anafanya biashara. Wewe ukitaka upepo unaenda bichi. Kwa hiyo duka hili umelianzia mwaka gani?
Hii ni taasisi. Hili duka la miaka mingi sana. La miaka mingi sana. Maana baada ya kupata kazi nilifanya kazi kama miaka labda 5 6 tu, alafu nikaanzisha mambo ya biashara.
Ukachana na kazi.
Nikaachana na kazi.
Ulikuwa unazungumzia swala la zamani ya ng'ombe ya zamani, watu wazima ndio walikuwa wanapata pata vileo tu. Ya sasa hivi
Sasa hivi vijana ndio wamechangamka na mambo hayo. Watu wazima wapo wanafanya mambo yao ya starehe starehe, lakini vijana sasa hivi ndio wamechangamka hapa.
kwa sare za aina gani?
Starehe nyingi tu. Kila aina starehe. Mambo mengine hayafai kuyatia kama humu.
Tafadhali.
Lazima watu waweke sehemu yao kidogo.
Unataka kuniambia huku wale vijana ambao wanauza miili yao wanapatikana Jang'ombe?
Hiyo mambo hayo huku si aghalabu sana.
Ila madawa kulevya kidogo,
Kidogo hiyo na ipo ipo.
gongo kwa hapa na pale.
Kama kazi. Naam.
Na ni kwa vijana.
Vijana hawako kwenye mambo ya gongo gongo, ni wachache, isipokuwa wale wazee. Unajua kila siku zikienda mbele mambo yanakuwa yanabadilika. Hata wale watu walikuwa wakitumia kile vikili kipindi kile, sasa hivi hawapo. Unanifahamu eh? Unanifahamu eh?
Wamebakia tu vijana wadogo wadogo.
Badilika, badilika, kila siku anabadilika badilika.
Huyu ni mmoja kati ya watu ambao wanaweza katajwa kama waasisi wa eneo hili. Hii ni Jang'ombe nini inaitwa?
Hapa kutokana na mazingira panaitwa Mpendae.
Au Mpendae? Wewe unafahamu hii Mpendae imetoka
Kidogo nafahamu.
nini, safari yake ya Mpendae?
Mpendae ilitokeza tu ghafla ghafla hivi. Ule Mpendae kule.
Sasa kulikuwa
Maajabu ajabu hivi. Lakini hapa sasa historia yake hapa ni Urusi.
kwa nini
Urusi.
Urusi?
Historia mbali sana. Mimi sasa hivi nitakwenda kuswali sasa.
Kwa kifupi tu. Na mimi nikuruhusu kama mtoto wako.
Urusi itokezea kama ugomvi fulani hivi. Ufahamu eh?
Kati ya nani na nani?
Kama ugomvi tokeza kama kesi fulani ya ugomvi. Sasa akasema kimbieni Urusi, kimbieni Urusi. Yaani kama wakimbia watu fulani Urusi.
Wakimbilie Urusi.
Wakimbiwa ndio ikawa Urusi. Na ilikuwa sio hapa, ilikuwa ni hapa bondeni bondeni hapa.
Kwamba huo ugomvi ulikuwa baina ya nani na nani mpaka
Historia ndefu kusema kweli hiyo.
lakini Wazanzibari wenyewe kwa wenyewe.
Chanzo chenyewe.
Wenyewe kwa wenyewe Wazanzibari wenyewe. Kwa Hiyo wakawa wanamwambia nani sasa aende Urusi?
Kimbilia Urusi, kimbilia Urusi huko. Yaani kama kwa usi hivi.
Kwamba ugomvi uliotokea huko watu wakawa wanaambiwa wakimbilie huku porini.
Kwa Urusi, hii ni Urusi. Jang'ombe iko kule. Halafu ikawa sasa kwa ni Urusi. Jang'ombe gani ile Urusi? Jang'ombe Urusi. Unaenda Jang'ombe gani? Ah, mimi naenda Jang'ombe Urusi. Maana hii sio Jang'ombe. Hii ni kama ni tawi la Jang'ombe. Jang'ombe kwa hapa jua. Ukishatoa kidongo chekundu Jang'ombe kule ndio Jang'ombe kule.
Hili ni tawi la Jang'ombe.
Tawi la Jang'ombe.
Mimi niko Urusi hapa. Huenda labda naweza nikamtaja nikompendaye.
Huko Mpendae hapo.
Sasa Urusi ni wapi?
Bondeni huko.
Bana mzee ananirekebisha kidogo. Hapa niko Mpendae Jang'ombe, lakini kuna eneo linaitwa Urusi, na kama ningepata nafasi ningemuita Putin. Huenda ni mmoja kati ya watu ambao waliolianzisha eneo hili miaka hiyo ya 74. Mimi nimshukuru sana mzee wangu kwa kunipa historia kidogo, nikiendelea kuzurura huku kwetu nikifahamu mambo mengi sana katika Jang'ombe hii. Wengi wamekuwa wakitaja starehe lukuki zikipatikana hapa, lakini pia zinawakwaza kama watu wazima wakitaka sana ziweze kuangaliwa, lakini wanasema Jang'ombe ni shwari, Jang'ombe ni tamu, Jang'ombe ni bulbul. Karibuni Jang'ombe muweze kuishi na kuweza kuenjoy. Lakini mimi nimepata nafasi, kuna maji yanapatikana hapa
Ya kunywa mengi tu.
ya kuuza.
Ya kuuza yapo pale.
Uze mbele, sio kwako hapo. Wewe uze maji.
Haya sio kwa. Mimi sio.
Salamu alaykum.
Haya sana.
Bwana, twenzetu bado tuko Jang'ombe na hapa nimeambiwa niko Mpendae. Je, unapapenda? Niko na Bi Mkwera hapa, na hapa anafanya biashara ya vitu kadhaa. Cha kwanza anauza sambusa shilingi 200, lakini anauza sigara. Sasa sigara zake kidogo zinanichekesha, si zile zinazokataza na madaktari. Sigara hizi kidogo za tofauti, ni chocolate ambazo zinaonekana zipo katika mfumo kama wa swaleti. Hii ni chocolate. Umefahamu eh? Hii ni chocolate ambayo ipo katika mfumo wa sigara. Kwa hiyo ukichukua hivi kama vile umechukua sigara moja ambayo ni shilingi ngapi?
Ewa. Shilingi 100. Naona utamu wake huo.
Hii sigara unakula. Sigara hii uvuti
Unaona eh?
wala hiyo.
Umeelewa eh?
Hii jina ya sigara ni kutoka kiwandani au umetunga wewe?
Hilo jina la sigara kutokana na watoto.
Wakija anasemaje?
Wanataka sigara.
Sasa hiyo haiwezi kafanya baadaye tena wakapenda sigara yenyewe kweli?
Ah, siwezi kuwauzia sigara, nauzia sigara hizo.
Mimi ulipokuja kuniambia hapa bwana una sigara, nikajua sigara 100.
100.
Ngoja kwanza kabla sija nani. Sigara zingine utakula wewe.
Aya, asante.
Au sivyo? Umenikumbusha jina lako. Binani?
Mie Zakia Ramadhani Salum Mkwera maarufu.
Mkwera, asili yako ni Zanzibar.
Mimi baba yangu na mama yangu wametoka Rufiji. Hapa nimezaliwa tu.
Kwa hiyo asili yako wewe ni Rufiji.
Dengereko.
Wacha bwana wewe.
Mie bwana we.
Ila hapa umezaliwa.
Hapa nimezaliwa na nimekuja nimezaa na nimejukuu hapa.
Nimeona mabinti wengi sana hapa walika la wajukuu zako wamekaa nao. Wanapenda nini kwako?
Hapa na mambo mengi tu yanahadisia kwa sababu mimi ni mtu mmoja wa kuwachekesha. Kwanza ni mjumba na nyumba 10.
Wewe.
Mie huyo.
Hapa naongea na mjumbe wa nyumba 10. Bwana chumba chikalimoto.
Mjumba
Cha pili wanachokifurahia maki wale wote wale.
wale wote wanangu wale. Na zile nyumba zangu.
Nyumba yako ipi na ipi?
Hapa nyumba zangu zote zilonizunguka hizi.
Kwa maana ya ujumbe. Na ya kwako unaomiliki?
Hii hapa.
Hapa ndio kwako. Wale ulikuwa umekaa nao hapo wanacheka nini? Ulikuwa unahadithia nini wale chuma?
Wale nilikuwa nawaambia kuwa mimi Zembwela Zembwela namsikia tu, leo nimemuona kwa macho.
Wale. Wale.
Wale. Nimefurahi kukuona.
Ulikuwa unahadithia?
Na kuona tu kwenye TV, lakini leo nimekuona mwenyewe kwa macho.
Sasa wanachovutiwa na wewe likalile kuja kukaa na wewe nini? Huwa unahadithia nini?
Kutoka mimi navutia leo na hapa mambo mengi tu ya dunia.
Ya kuwakuza.
Ya kuwakuza, na hapa mambo ya siasa, na hapa mambo ya utamaduni, uasilia wetu.
Kama mjumbe wa nyumba kumi, ni kesi gani ambazo huwa unakutana nazo na kuzisuluhisha mara kwa mara katika eneo lako?
Kesi za nyumba kwa nyumba, akigombana majirani kwa majirani ndo nyingi zaidi.
Ndio nyingi zaidi. Na ugomvi wao hasa?
Aidha huyu kamchokoza huyu, jambo si jambo tu, kamchokoza huyu, watoto kuchokozana na waeka sawa, basi tunakwenda vizuri.
Mjumbe wa nyumba kumi, moja kati ya maeneo ambayo yanatajwa Zanzibar kwenye kupatikana kwa wingi sana vileo kwa maana ya madawa ya kulevya, gongo na pombe nyinginezo na vitu haramu, ni maeneo yako pia.
Katika nyumba zangu mimi,
Maeneo haya ya wanapahitaji huko.
huko
Hichi eneo, ili eneo linaitwa Jang'ombe.
hili si Jang'ombe. Hapa uko Mpendae.
Ndiyo mpenda hii, nimetoka huko mimi, tokea huko. Huku vijana wote asilimia kubwa wameharibika, gongo nakwambia, bange nini.
So sasa huko imeharibika, lakini kwa hapa kwenye nyumba zangu mimi ninazozimiliki hakuna kijana ambaye mwenye kuvuta bangi wala kuvuta unga.
Unawatetea kwa sababu unaogopa baadaye wasiache kukuchagua.
Siwatetei kwa sababu mimi mwenye
We mama wa Rufiji umekwama.
siwatetei kwa sababu nawaita na ninawaeleza mambo ya dunia.
Bangi inapatikana huko, haipatikani?
Bangi huku inapatikana, unga ulikuwa unapatikana, linapatikana, bwerera bwerara
Unga, gongo, bwelele, malizia bwelele. Ila kwenye nyumba zako wewe,
hamna kwenye nyumba zangu mie.
wajumbe wa nyumba kumi huwa mnakutana?
Huwa tunakutana
Mnalizungumzia hilo na wajumbe wengine?
tunalizungumzia hilo.
Mmepata suluhisho gani?
Tumepata suluhisho la kuwaweka askari jamii.
Nimepita sehemu huko askari jamii wanalaumiwa sana kwa kuwapiga watu marungu. Wewe kama mjumbe, ni kweli?
Askari jamii hawapigi watu, isipokuwa mtu kama katoka kwenye maadili inabidi apigwe.
Mimi nimekutana na Panya Kaloa, Panya Kaloa analalamika ulinzi shirikishi wanapiga sana watu marungu.
Hawapigi.
Sasa mimi nikawa namtafuta mjumbe Hamadi, nimekutana naye.
Si kweli.
Panya Kaloa analalamika ulinzi shirikishi wakiwakuta na bangi moja wanawatia marungu kweli kweli, baada ya kuwaambia wamuonyeshe pusha. Ulinzi shirikishi nani, panya analalamika ulinzi shirikishi akimkuta mtu na kigongo chake cha buku tu kakinunua, wanamtandika mirungu mpaka anaiona jana kwa macho namna hii, sema tu aendi. Lakini wao hawamuulizi gongo kapata wapi, wanalalamika ili waende wakakamate kwa muuza kabisa, muuza gongo. Panya Kaloa anasema kwamba wauza gongo wanawaongaonga hao, sijui nani, sijui ulinzi shirikishi au jamani, nimekosea bwana cameraman, wewe uongo eh?
Panya Karoa ndo nani?
Sasa siwezi kukiuza chanzo changu cha habari, wewe elewa tu.
Hasa ndo nakwambiaje, katika hizi nyumba zangu mimi ninazozimiliki mimi, hakuna nyumba hata moja inayouzwa aina ya bangi au gongo.
Lakini mjumbe, si umesema gongo linapatikana?
Gongo linapatikana kwenye baadhi ya watu wengine,
Ndio, na umekiri kwamba bange linapatikana.
linapatikana.
Sasa ndio mmoja kati ya wavuta bange. Mimi ujue leo hii nimemtuma mtu ili kujaribu tu kama gongo linapatikana, nimemtuma mtu gongo la 2000 kaenda kuniletea. Sasa uioni hatari hiyo?
Lakini si kwenye nyumba zangu, lakini
Huko nilipotoka mimi hata kunyosha kidole naogopa.
ndo si kwenye nyumba zangu.
Sasa na huko pia kuna wajumbe. Je, swali langu la msingi, wewe kama mjumbe ambao kwenye eneo lako gongo halipatikani, bange halipatikani, lakini unakiri wazi kwamba kwa wajumbe wenzio bange linapatikana, gongo bwelele.
Bangi haipatikani, gongo linapatikana, hawawajibiki kisheria.
Ehe. Mnatajwa nini wanasiasa kwamba mnaogopa kukataza bange, mnaogopa kukataza gongo, huku simpendaye si Jang'ombe, Kwa sababu wale wauza gongo na wale wavuta bangi, wale mamwamba wanaweza wakawafilisi nyinyi katika mtaji wenu wa siasa.
Sisi hatuko hivyo, sisi tuko kisiasa zaidi, hatuko kibangi zaidi.
Sawa, mpo kibangi zaidi, lakini mnawaogopa wale, mnaona mkiwagusa tu watasema kwamba ninyi msichaguliwe.
Sisi hatuchaguliwi na wani, sisi tunajaza fomu wenyewe. Unaona? Tawini tunajaza fomu. Unaona? Tunachaguliwa. Ndipo tunapokuwa wajumbe.
Sasa kwa mfano nikikupa nafasi ya kuwaeleza wajumbe wenzio, wewe umewezaje kupambana katika eneo lako la nyumba 10 hakuuzwi gongo wala bangi? Umetumia njia gani?
Mimi kila nyumba katika nyumba zangu, si katika nyumba zangu waliokuwa wakiuza bangi nimewaita, nimewaambia binadamu
Twende kwanza taratibu. Walikuwepo kwa hiyo.
mlikuwa hamna isipokuwa mmoja tu alikuwemo. Nikamwita, nikamweleza kibinadamu, ushafahamu?
Ulimweleza nini? Bwana wewe usipoacha kuliuza bangi
Nilimweleza unapoendelea kuuza bangi au kuuza madawa ya kulevya, basi mimi na wewe tutakula sahani moja. Na kanisikiliza.
polisi watakuhusu.
Polisi nimekwenda kumuitia polisi hasa.
Tafadhali.
Kwa hivyo katika nyumba hiyo haziuzwi tena bangi. Sasa hivi nimekaa na watoto wangu, ikifika saa 10 kusali, saa 7 kusali, ndicho kipindi chetu hapa tulichoko. Mkristo Jumapili kanisani. Katika nyumba zangu mimi hakuna nyumba yangu hata moja inauzwa bangi wala unga.
Kwa hiyo kumbe dawa ipo.
Dawa ipo.
Ni kumwambia muuza gongo, bwana wewe chonde chonde, ukiendelea kuliuza ili gongo lako, mimi wewe kama mjumbe na waleta polisi.
Mimi nimewapeleka hasa.
Tafadhali wewe.
Unanichezea mie. Nimewapeleka haswa na watu wameacha.
Kwa hiyo huko anawadekeza.
Huko anawadekeza, lakini kwangu mie kwenye nyumba zangu hakuna nyumba inauzwa gongo wala inauzwa bangi.
Na hilo linawezekana
Na hilo linawezekana
kabisa.
kabisa.
Mjumbe tu agangamale
Ehe, mjumbe tu ang'ang'abale. Kwa sababu mimi siko ovyo ovyo, ndio maana nikasema nataka nikuoneni, nikwambieni. Siko kiovyo ovyo mimi.
hata kidogo.
Hata kidogo.
Mtu asikujaribu.
Mimi hanijaribu kwa vyovyote.
Sasa kwa vyovyote wananitisha. Wengine wanaweza kujaribu kwenye giza. Si unajua majaribu ya
Majaribu ya giza gani mna meko tu Rufiji?
uko fiti?
Niko fiti miaga eti.
Wewe bibi wewe tafuta matatizo wewe. Watu wanakutesi na wewe.
Gani antesti chochote?
Bibi mjumbe.
Bibi antesti gani? Mie mjumbe.
Tapigwa chuma wewe asubuhi unaamka umekakamaa namna hiyo huko kwenye gwaride.
Nani? Hakuna hata mmoja. Watu wote wanasikiliza. Watu wote wanasikiliza.
Utapeperushwa unajikuta kwa Rufiji unalima miogo.
Mimi sipeperushwi hata siku tatu, kwa sababu hapa mimi niko toka nilipozaliwa hapa hapa, nimekulia hapa hapa, niko hapa hapa mpaka leo niko hapa hapa, sipeperushwi.
Mimi nikushukuru sana.
Haya.
Ukipata nafasi ya kuwashauri wajumbe wenzio walau maki mimi nimewaita hapa waje kuchukua mfano kwenye eneo lako, walau kwa maneno machache tu kama takipaza hivi. Angalia pale kwenye kamera, washauri wajumbe wenzio. Mimi tena
Mimi wajumbe wenzangu kwa walionizunguka hapa, nashukuru tuko pamoja, tunaenda pamoja.
unawaonya nini wale ambao maeneo yao yanagongo na unga?
Nawaonya wafanye kama ninavyofanya mimi, wachukue madefender wawazoe wakawaweke huko. Kama hawataki wawaambie wasiuze bangi, wasiuze unga, hawataki wawachukue wakawaweke huko wakapumzike. Wanatuharibia watoto. Wanatuharibia watoto. Leo unaposikia Jang'ombe, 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 unavyosikia ulivyokuwa zamani tofauti na sasa hivi. Kama ulikuwa ukisikia zamani.
Nimesikia sana.
Basi sasa hivi iko tofauti sana.
Sasa hivi bulbul.
Bulbul sana.
Bwana mimi nafurahi sana. Safari yangu bado inaendelea. Nimeshanunua swaleti hapa, nimenunua 10.
Umenunua 10.
Mimi nimekula moja. Hizi zingine wanafanyaje?
Na hapa jukuu zangu.
Hauna kula wewe?
Hao jukuu zangu wapo.
Si, na wewe utakula ngapi?
Mimi nitakula 2.
Basi inshallah.